Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Yesu Yehoshua anaitwa Jehoshua au Yehoshua, Jehoshua, Yehoshua. Hili ndio jina lake halali. Yesu ni jina bandia ambalo limekuja baada ya yeye kuondoka duniani miaka 200 iliyopita, baada ya kuondoka duniani. Kwa hiyo si jina lake Yesu, ni Yoshua. Alikuja duniani kuokoa mwanadamu, kuokoa dhambi za wanadamu. Muislamu, Mkristu, mwanadamu yoyote, hilo lazima ulielewe vizuri na ulisikilize vizuri hili somo kwamba Yesu alikuja duniani kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Dhambi ipi? Maanake mwanadamu yoyote aliyofanya duniani dhambi, kwa sababu Yesu alikuja akaondoka duniani, ndo zile dhambi zimeondoka, hakuna dhambi tena. Maanake mtu yoyote alimwamini Yesu akafa, basi hana hukumu tena, hana dhambi. Sio hivyo. Dhambi imegawanyika mara tano. Dhambi ya kwanza ni dhambi ya watoto. Mtoto akizaliwa akifika umri mwanamke, mtoto mwanamke akifika umri wa kupata utu uzima, kwamba ni mtoto anaweza akaolewa, kapata siku zake, kapata muda ule wa wanawake, kapata month period kwa Waingereza, basi siku ile kapata siku zake, muda ule ndo unaisha utoto, anaweza akaolewa akakaa kwenye ndoa yake. Kwa hiyo yule hahesabiki kama ni mtoto. Kama ni yatima, basi yule si yatima tena, ni mtu mzima, anaweza akaolewa akaendelea na shughuli zake duniani, ni mtu mzima. Kwa hiyo dhambi anaifanya mtoto kutoka kuzaliwa pale anapolelewa na wazazi, makosa anayafanya wale, mzazi anaweza akabeba jukumu la kuwajibika katika lile kosa. Kwa mfano, mtoto anaenda kuiba hela za watu, anaenda kuiba mashamba ya watu, anaenda kuiba ng'ombe za watu, anaenda kujiuza, wazazi wake anamwangalia, analeta zile mtoto yule anahesabika kwamba wazazi ndo atapata jukumu. Ndicho kilichomkuta nabii anaitwa Eli. Alipata matatizo makubwa, Mungu alimpa adhabu kwenye familia yake kwa sababu ya watoto wake. Lakini watoto alifanya dhambi ya kuwakera watu, kuiba vitu vya watu, kufanya dhuluma, kuwavua nguo wanawake, kufanya matusi mbalimbali, kuongea lugha chafu. Eli anaangalia, anacheka, anafurahi, hakuna tena kuambia wala kukemea lile tatizo. Eli alipata matatizo. Ni watu wengi alipata matatizo kwa sababu ya makosa ya wazazi. Mfano, mtoto ameenda kuiba au mtoto ameenda kuvunja TV ya mtu, ni mtoto wa miaka 10, mtoto wa miaka 6 ameingia, tuongee kwa kisasa, ameingia nyumba ya mtu, ameangalia TV, ameenda kuvunja. Wajibu wa yule mtoto sio mpige, hapana, wazazi wawajibike. Kwa hiyo mpeleke kwa wazazi wake, wazazi wake wawajibike. Kama ni kurudisha kile kitu, wazazi ndo watawajibika. Hawezi akasema kwamba huyu mtu mzima hata, hapana, mpaka afikirie umri wa kufika mwanamke yule ashapata siku zake, maana hapo ni mtu mzima, anaweza akaolewa akaendelea na maisha yake. Huyo ni mtu mzima. Akiwa kijana wa kiume, basi mpaka pale ameota ndevu. Akishaanza kuota ndevu, huyu ni mtu mzima, si mtoto tena. Kama ni yatima, si yatima tena, ni mtu ambaye anaweza akafanya shughuli zake. Basi tatizo lolote atakalolifanya atahesabika yeye ni mtu mzima, si mtoto tena. Kama si mtu wa kuota ndevu, kwa wengine umri wao nini, mwili wao hawezi kuota ndevu, anakaa mpaka kuzeeka, mtu hana ndevu. Basi kama kuna kijiji hapo, kuna mtu mwingine amezaliwa mwezi mmoja na yule kijana na akaota ndevu, basi atahesabika na huyu pia. Au yule kijana kafika umri wa kuota usiku anafanya tendo la ndoa, akamwaga ule nguvu zake zile zikatoka, uzazi ukatoka, yule ni mtu mzima. Kama ni mwanamke hajafika muda wa kupata period, wapo wengine amezaliwa hajabahatika kupata period mpaka maisha yao. Kwa hiyo utaishi wapi muda wa utoto? Ni pale watoto aliozaliwa nao mwezi mmoja wakipata siku zao, basi na wao anahesabika na huyu kwamba, au mdogo wake aliyezaliwa nyuma, kama ana mdogo wake wa kike aliyezaliwa nyuma, akifika muda wa kupata period, na atahesabika kwamba na huyu pia ni mtu mzima.
Kwa hiyo hapo ndio utoto unaisha. Kwa hiyo jukumu lake kama ni kosa atabeba yeye mwenyewe kama mtu mzima, lakini ni kosa la kifamilia, basi atabeba wale wazazi kwa sababu ni mtoto mdogo. Kwa hiyo kosa la watoto. Kuna kosa la wazazi. Wazazi anaweza kuwa na kosa ambalo kuwalea watoto, watoto akapata adhabu, watoto akapata matatizo kwa sababu ya makosa ya wazazi. Kwa mfano ni mzazi anafanya kazi benki, anafanya kazi serikalini, anafanya kazi barabarani, ni mwanajeshi, askari, anaiba hela si za kwake, anaiba hela, ananyang'anya hela za watu, anafanya dhuluma kule kazini, anapewa rushwa, zile rushwa anawalisha watoto, anawasomesha watoto. Ile ni kosa. Anaiba vitu vya kampuni, vitu vya mtu, vitu vya taasisi, vitu anaiba, anapokea rushwa mbalimbali, anafanya kitendo ambacho sio halali, anaenda kuwalisha watoto. Basi wale watoto zile mali zitawatesa huko baadaye. Kwa hiyo hili ni kosa la wazazi. Ndio maana alikuwepo kipofu mpaka wanafunzi wa Yesu alimuuliza kwamba huyu ni kipofu. Kuna mmoja alitoa maneno kwamba huyu kipofu ni wazazi wake au ni yeye mwenyewe au ni kosa la kwake yeye mwenyewe au kosa la wazazi, kwa sababu Mungu anaweza kumpa tatizo mwanadamu kwa sababu la kosa la wazazi. Kwa mfano, anaweza mtu kwenda kuchukua madawa vingine huko vya ajabu ajabu. Natoa kwa mfano wa kisasa, anafika nyumbani pale, wachanje watoto wote, anawachanja watoto wote, chanjo chanjo, kila mtu anachanja machale machale, anapakwa dawa, nuia ananuia mambo yao ya mapepo. Baadaye anatoa masharti kwamba hii dawa usije ukapita na moto mlangoni, usije ukavunja au usije ukaota kata, usije ukafagia usiku ukafanya lile. Ni wazazi ndo ametoa vile. Mtoto anakuja anachanjwa, hajui kitu, anachanjwa. Hapa tusipite na moto mlangoni, amri imetolewa na baba, imetolewa na babu, basi tusipite na moto mlangoni. Hau hapa msije ukamuita jina usiku, hau hapa msije mkafua usiku, au hapa nyumbani usije ukafagia usiku. Ukatoa ile ni sharti ambao la kulinda yale madawa zao kulingana na masharti ya mizimu. Kwa hiyo ikatokea mtoto mmoja akavunja yale masharti, basi madhara yake pale kwenye ukoo atapata ni watoto. Ndio pale unakuta watoto wawili watatu kifafa, au akizaliwa watoto chizi, akizaliwa huyu chizi, siku mbili tatu chizi huyu, au akizaliwa watoto ni mikosi ya ajabu ajabu, au watoto akizaliwa ni watu wa maugomvi yasiyoishi, kwamba makosa alifanya wazazi, dawa alifanya wazazi, kitu alikifanya wazazi, madhara yake kikaibukia watoto. Utakuta mali zingine ametengeneza mtu, ameenda kuchukua madawa huko, anafanya biashara kweli, biashara inaenda, lakini mwisho kakosea masharti. Utakuta watoto amekufa, watoto anabaka, anapigana visu na zile mali, anachinjana, anafanyana unyama, makatili mbalimbali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ni makosa. Au wengine unakuta tu watoto wawili watatu wanne, usiku akilala anakufa tu moja kwa moja, watoto madawa. Natoa mfano vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kosa la wazazi, hiyo ni dhambi ya wazazi ambao wanahukumiwa watoto. Hiyo dhambi ya pili. Dhambi ya tatu ni dhambi ya kundi la tatu la dhambi ni dhambi ya mtu binafsi, kwamba mtu anaenda kuzini mwenyewe, ameamua kuzini, ameamua kuiba, ameamua kufanya kitu, dhambi ya kwake mwenyewe, ana ujauzito, anaenda kuua mtoto, anachukua mtoto anamtupa chooni, akikamatwa pale inakuwa ni dhambi ya yeye mwenyewe, anapelekwa kituoni, kituoni anapelekwa mahakamani, atahukumiwa kwenda jela au hukumu kulingana na nchi husika. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni dhambi ya mtu binafsi, anaenda kutukana, anaenda kufanya uhalifu sehemu fulani akakamatwa, hiyo ni dhambi ya mtu binafsi. Alafu kuna dhambi ya kijiji, dhambi ya kijiji ya kundi fulani la wanadamu au ukoo fulani au watu wa aina fulani, amefanya dhambi, amefanya tukio ambalo si mzuri. Kwa hiyo hii ni dhambi ya aina nne ambayo ni dhambi ya ukoo. Kwa mfano ni kundi fulani linaenda kuharibu kitu fulani ambacho kile kitu kitaleta faida kwa watu fulani baadaye. Kwa hiyo kundi fulani, kabila fulani linaharibu. Kwa mfano, natoa mfano kwamba ni wakulima, anaenda kulima sehemu ya shamba ya wafugaji. Kwa hiyo wale wakulima anaweza kukatazwa kwamba jamani, huku wakulima wote msikataza, au wafugaji anaenda kuvamia mashamba ya watu. Kwa hiyo ni kundi fulani, kwa anasema nyinyi muhame. Kwa mfano hapa Tanzania, Ngorongoro, Ngorongoro ni hifadhi ya Ngorongoro, kuna wanyama pori, kuna nini, ile ni hifadhi ya. Kwa hiyo kuna Wamasai ambao wako pale, makabila mbalimbali wako pale, anaingia mule kwenda kuharibu ambako kitu ambacho kitaleta madhara kwa wanyama, kwa anahamisha lile tatizo, ili tatizo litakuja kuleta tatizo baadaye, kwa sababu watu wanajazana, alafu shughuli zenyewe ni ndogo, sehemu anaingia kwenye mapori, anafanya nini, anaweza kuhamisha. Natoa mfano, sijasema kwamba na hukumu kwamba hawa kuhamishwa ni halali au haramu, sijasema, natoa mfano ili mtu aelewe kwamba ile ni ukoo. Nani kesi inasikikwa vipi? Wamasai amehamishwa huko, ameenda ukoo fulani. Kuna maukoo mengine amehukumiwa huko nyuma, ukoo Sodomu na Gomora, ile zile sehemu zile watu ukoo wa wana wa Israeli umefanya jambo fulani, wa Ninawi ambao anaitwa nini hivi kule amefanya jambo fulani, ni kijiji ni, alafu kuna ukoo nini ukoo ambao umeharibu kitu fulani, umeharibu sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ni dhambi ingine ya ukoo, haihesabiki mtu mmoja. Kwa mfano pale Ngorongoro haihesabiki mtu mmoja kwamba wewe umefanya makosa, hapana. Linayofanya makosa ni ule ukoo wote. Kinachofanya makosa ni kijiji chote, ule ukoo wote unafanya makosa. Kwa hiyo hiyo ni dhambi ya ukoo wote, sio ya mtu mmoja personal, hapana. Alafu kuna dhambi ya nchi, kwamba nchi yote inafanya dhambi. Watu wa nchi fulani amefanya dhambi fulani, Mungu amefuta ile nchi. Au kwa kisasa, kwa mfano wa kisasa ni kwamba kuna Urusi imepewa ile inaitwa Urusi imefanya mambo ya dunia kupigana na Ukraini na nini, imepewa ile amepewa vikwazo kwamba vikwazo hivi, Irani imepewa vikwazo, Sudani imepewa vikwazo, Zimbabwe imepewa vikwazo, imefanya hili jambo fulani, imefanya hili, kuna dhuluma, kuna hivi, amepewa vikwazo. Nchi nyingi amepewa vikwazo. Nasema hilo ni kosa la nchi, sio kosa la mtu mmoja. Natoa mfano, sijasema kwamba Urusi imekosea au haijakosea, au Sudani imekosea haijakosea, hapana, au nchi fulani, hapana. Natoa mfano ili mtu aelewe kile ambacho nakizungumza. Kwa mfano ni Babylon. Babylon kulikuwa dhuluma, ilikuwa maarufu, teknoloji iko vizuri, watu ni ile Iraki kule kwenda Baghdad, kwenda ndani ndani huko ndio kulikuwa Babel. Mungu kafuta Babel kwa sababu ya makosa ya ile nchi ya ile eneo. Alafu kuna wapo wengi, ile Ninawi ambayo ni nini hivi watu haraka haraka alitubu dhambi, lakini Mungu akawatumia mtume Yona anaitwa Yunus akatuma kule. Ni dhambi ya nchi. Kuna Misri, Misri kulikuwa dhambi, watu akiingia pale na wake zao anafanyiwa dhuluma, anachukuliwa mwanamke, mwanamume anachinjwa, ananyang'anywa vitu, anafanyiwa mambo mengi, mpaka Mungu katuma mtume Musa. Musa akafanyiwa vitu vingi, Mungu katoa adhabu katika ile nchi, kafuta, kaua majeshi wote, kawafutilia mbali pamoja na Farao, akaingia pale bahari ya Shamu. Ile ni nchi, kosa la nchi, sio la mtu mmoja, ni kosa la nchi. Je, Yesu alikuja kufia dhambi zote hizi ndio kafia yeye? Kwamba mtu akizini personal au mtu halete malezi mazuri kwa watoto wake, watoto anafanya biashara za kujiuza nini, basi hii dhambi Yesu kafia. Au ni mama fulani kaenda kuchukua madawa vyake madeni benki, wapi wapi, kafanya makosa, kanyang'anywa nyumba, kafanyiwa vitu fulani vya ajabu ajabu, hiyo familia ikapata matatizo, watoto akakosa pa kulala kwa sababu ameenda kuchukua benki madeni kiolea, alafu baadaye amekwama, ameuza makosa, akaanza kugombana, wengine familia zinavunjika, mwanamke umeenda kuchukua madeni huko, mke wangu madeni au mume wangu umechukua madeni, umeshindwa kulipa, leo tunafukuzwa ndani ya nyumba. Yesu kafia dhambi kama hivyo au ni kijiji? Sio hivyo. Yesu kaja kaja kuokoa dhambi ya mwanadamu. Dhambi ipi? Sasa eh, clip ya pili niwefuatilie, nitakuja kuelezea tena dhambi ambayo Yesu kafia. Nimeona niweke wazi ili mtu ajue kwamba kuna dhambi za aina tano. Dhambi ya kwanza ya mtoto, dhambi ya pili ya mzazi, dhambi ya tatu ya mtu binafsi, dhambi ya nne ya kijiji, Dhambi ya tano ya nchi. Yesu kaja kuokoa dhambi ipi? Dhambi aliyokuja kuokoa Yesu ni ipi? Wewe ukienda kufundisha kama ni mchungaji, utaenda kuwafundisha watu kwamba dhambi gani alienda kuokoa? Kwa sababu wengine anasema umeokoka, Yesu tu amekufia wewe, huna dhambi tena. Zamani kulikuwa dhambi, sasa hivi hakuna dhambi, kwa sababu umemfuata Yesu, umeokoka. Huu ni uongo, hiki ni kukosa elimu. Hujui dhambi gani, ieleze ile dhambi, dhambi gani ieleze. Klipu ya pili taendelea, ambao ananifuatilia.